Mbona leo tena na kama kawaida yako unatoka machozi. Umekwaje? Yaani mbona unaonekana ni mtu mwenye ghadhabu sana? Samani, lakini ningetamani kwa leo unisimulie hata kama ni kwa uchache. Maana mara kwanza nakumbuka nilipokutana na wewe ulikuwa hivi hivi, ni mtu wa kulia. Sasa sijajua huwa unakumbwa na shida gani. Hebu angalia sasa hivi mizigo yote hii, pengine naweza nikakusaidia, hata kama sina uwezo wa kukusaidia, naweza nikawa hata na ushauri tu wa kukushauri ufanye nini. Tafadhali, maana kulia mtu mzima kuna sababu.
Historia ndefu sana.
Hata kama ni ndefu ungenisimulia hata kwa ufupi tu inatosha, maana pengine mimi ningejua wapi nianze kukusaidia. Tafadhali nakuomba angalau nijue chanzo ni nini na shida yako hii hasa ni ipi inayokufanya kuwa kila nikikutana na wewe unalia.
Nilikuwa naishi vizuri sana na mume wangu, mara tu akabadilika baada ya kupata mwanamke mwingine na kunitelekeza mimi nikiwa na mama yake. Haikutosha, yule mwanamke akawa ananifanyia vituko, anasema nimeenda kumfanyia fujo. Mume wangu anakuja kunipiga, mume wangu akawa anakuja kunipiga kwa ajili ya kuchochewa na yule mtu. Haikutosha, wala manyanyaso ya kukomea hapo. Ni baada ya kwenda kumfuata mama yake akiwa ni mgonjwa sana, yule mwanamke alinizalilisha, alinitukana sana yule mwanamke, kunizalilisha, matusi mazito. Ndipo baada ya hapo mama mkwe wangu alipoiaga dunia, nikabaki mwenyewe, sina msaada wowote. Nikapita siku, miezi ikasogea, nikiwa niko mwenyewe. Sikuishia hapo.
Anyway, hebu fanya kitu kimoja. Najua pengine hapo nimeukumbusha machungu sana, nimeukumbusha maumivu ambayo tayari alikuwa labda umeanza kuyasahau. Mimi nahitaji nikuulize, kwa mfano kama sasa hivi hapo unaelekea wapi?
Mpaka sasa hapo sijui hata nakuelekea ni wapi. Nimeona nikae kwanza hapa nipumzike.
Na huyo mume wako sasa hivi yeye anaishi wapi?
Kwa mara ya mwisho alikuwa anaishi kule chini, na akanipiga marufuku nisije nikamkaribia katika familia yake aliyoianzisha. Ndipo siku hiyo hiyo kuna pesa ambayo nilikuwa nimekopa kwa ajili ya matibabu ya mama, na mama sikufanikiwa kumtibu akapona, na wala ile pesa sikufanikiwa kuirudisha. Na makubaliano yetu nilikuwa nimedhamini nyumba. Mpaka hapa nilipo leo, wamekuja wenye nyumba ambao nilidhamini kwao, wakanipatia pesa, wakanifukuza, wakaniambia unanipa lisali moja niwe nimetoka kwenye ile nyumba. Hata sijui kaka.
Kwanza pole sana, mimi nikupe pole kwa matatizo yote haya ambayo wewe yamekusibu, ila tu sina cha kukupoza machungu yako ulionayo. Pengine ambacho naweza nikafanya ni kitu kimoja tu, kama nilivyokusaidia kwa mara kwanza, na sisi binadamu huwa tuliumbwa kwa kusaidiana na tunaishi kwa kutegemeana pia. Hivyo mimi nilikuwa nawaza twende nyumbani kwetu, ukaishi nyumbani kwetu kwa muda, kipindi unaangalia ni wapi utaelekea au nini utafanya. Sawa? Pole lakini. Basi fanya kitu kimoja, naomba unisubiri hapa hapa, nijaribu kuangalia namna ya usafiri ili tuje tubebe vitu vyako tuondoke. Sawa? Ila pole, usiumie na usilie.
Mwana, ni mimi.
Ni wasiwasi nini lakini? Wasiwasi hata masiara wasiwasi.
Mwana.
Nikueje?
Acha basi masiala. Acha na mimi basi wasiwasi nitoke.
Kwani wewe si unakumbuka?
Nini?
Kwani hukumbuki?
Nini lakini wasiwasi?
Nifanyeje?
Ah, kwani nikumbuke nini?
Ngoja nikwambie, unajua zile pesa kwanza nilikupa.
Hata kama nilikula hela zako kwa sio bafuni.
Mapenzi ya
Ah, mimi hamna. Wasiwasi. Nani?
Elena. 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 Ile tu mama. Niagizwa tu. Ile tu mama. Mimi nakupenda Elena. Nifungulie. Nitakununulia ile ndege nzuri, sawa? Nitakununulia. Fungua sasa. Basi unapenda mnyama gani basi niambie. Nitakula ile ndege nzuri. Fungulie basi mamangu, nifungulie. Elena. Please mama, nifungulie basi.
Utalia hadi lini sasa? Inatakiwa ifike sehemu usahau yote na masuala ya kulialia haya uache. Sawa? Basi, unajua chozi lako lina thamani kubwa sana, ili isipokuwa haujui. Laiti ungelijua usingekuwa unalia. Mimi nikuombe, hii nyumba ni salama kwako, sawa? Kwa hiyo nikuombe usilie tena, na ninaomba uniahidi kuwa hautalia tena, sawa? Usilie tena.
Sawa.
Acha kulia, sawa? Usijione kama uko peke yako, kwa wengi, sawa? Usilie.
Oh, bro.
Ah, dogo.
Bro, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mzima?
Ah, niko poa.
Naona una shemeji. Shemeji, habari? Oh, shemeji, shikamoo. Shem, nakusalimia. Mbona unakuwa kimya? Shem, jisikie huru. Karibu, hapa ndo nyumbani.
Hivi mlikuwa mmeenda wapi?
Mpenzi, hata mimi naishi vipi siku zote hizo jamani? Hata unimisi mme wangu.
Kwa nimekumisi ndo maana nikaja kweli.
Kweli?
Panda juu.
Jamani. Mm.
Karibu.
Nimefika hapa hakuna mtu. Esther yuko wapi?
Bro, Esther niliondoka nikamwacha, ila usijali kwa sababu nipo mimi, ondoa shaka kwa hilo. Kidogo kitu hapa shemeji, unaweza ukatumia tumia. Karibu sana shemeji. Karibu sana bro. Ngoja niandae vinywaji hapa. Nimesahau kibeseni. Na wenge mambo ya Esther haya jamani. Sorry shemeji.
Hapa. Huyu. Huyu hapa. Jamani mimi. Huyu hapa. Unajua huyu. Jamani, nilikuwa nasema hivi. Huyu hapa ni hapa na subiri. Nilikuwa nasema hivi kwamba huyu mume wangu hivi, mume wangu hamna, sio hivyo. Huyu hapa kwamba sikizeni niwaambie ni ukweli kweli tena, najua Mungu huyu hapa hamna sana, sio hivyo, ila tu mimi naomba tu mnisamehe jamani. Simjui huyu, namjua. Ehe, sikiza nikwambie, huyu hapa mimi simjui, amna, namjua kweli. Mimi nifanyeje jamani? Nisamehe tu. Haki ya Mungu, mimi nisamehe tu jamani, mimi sielewi cha kufanya. Sasa sikiza nikwambie, mume wangu jamani, nakupenda mume wangu. Mume wangu. Kwamba nisamehe mume wangu jamani, sikukusudia mume wangu. Mume wangu, nisamehe jamani, usinifanyie hivyo. Naomba unisamehe mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe. Sikurudia tena. Ukiacha hivyo kimya mume wangu, mimi nitajifikiriaje mume wangu? Mume wangu, naomba unisamehe. Jamani, jamani mimi. Mume wangu, naomba unisamehe jamani. Ukinifanyia hivyo nakuwa mgeni wa nani mume wangu? Mume wangu, nisamehe jamani.
Hebu acha kelele.
Usinifanyie hivyo.
Acha kelele. Nasema kimya. Ba! Shad! Haya.